Usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana kaa nami.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Sawa, right, mambo vipi? Niko na Bahati Honorina, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeona ni muda mrefu sana hatujakutana naye, na kama tunakutana basi ni mtaani, kwa sababu wote tunaishi mtaa mmoja na vitu kama hizo, lakini nimeona kama sio mbaya nikutane naye tupige stories hapa na pale ili kwamba na wewe ambaye ulitamani kupiga naye story, hii story ambayo mimi naongea naye ikuwakilishe moja kwa moja, lakini usisahau kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anafanya vizuri sana upande wa nyimbo za gospel hapa kwetu. Naitwa Mtu na Nusu, niko na director Boaz kwenye kamera. Mambo vipi?
Salama.
Uko fresh eh?
Yeah, tunamshukuru Mungu.
Bahati mwenyewe.
Yeah.
Hivi kama sijakuita Bahati nikuite nani?
Ah, unaniita Bahati tu au ukitaka unaniita Mama Lerwa.
Mama Lerwa.
Yeah.
Kwa sasa hivi ushakuaga mama fulani.
Yeah, kitambo sana.
Kitambo sana. Amlazi damu. Haraka haraka. Sawa, harakati zinaendaje? Harakati za muziki, maisha vinaendaje?
Ah, tunazidi kumshukuru Mungu tu maana bado tunapambana. Yeah.
Okay.
Kama hivyo.
Sasa hivi upo kwenye hatua gani sasa hivi unavyojiona? Upo kwenye level gani ya muziki? Upo katikati, upo chini sana au uko wapi?
Ah, mimi kwanza naweza nikasema bado nipo mwanzo.
Okay.
Maana bado channel yangu bado ni mpya. Yeah. Ni
Upo zako upo mwanzo. Na upo kwenye lebo gani ambayo unafanya muziki?
Yeah, lebo ambayo nipo ni inaitwa OK Gospel Music.
Okay. Mara ya mwisho nimeona umefanya kazi moja ambayo umeachia muda si mrefu. Umeachia ukiwa umeshirikiana na mtu. Na ile kazi nimeiangalia, ile imeshushwa na director gani kwa haraka haraka?
Ile pale ni nani Zixi.
Zixi ndo mlienda naye akaenda.
Yeah.
Mlikutana naye kule mjini?
Amna, tulienda naye na ile pale sio kazi ya mwisho, nyuma ile kushakuwa nyingine.
Tayari kuna nyingine? Lakini ile mimi ndo nimeiona ile kazi.
Yeah, ni kama hivyo ila kuna nyingine sasa hivi na mwezi hivi. Yeah.
Mambo sio mabaya. Ndo ile Kanami au kuna nyingine?
Kuna nyingine ambayo inaitwa Upendo.
Mapambano yanaendelea kabisa.
Yeah, tunazidi kufanya fanya tu hivyo hivyo. Yeah.
Changamoto gani unakutana nazo hasa kwenye hizi kazi zako? Si unaelewa kuna changamoto nyingi. Unataka kufanya hichi mara hili linajitokeza, unataka kufanya hili mara hili linajitokeza. Tunatamani kujua ni changamoto gani ambazo wewe zinakukumba kiasi kwamba zinataka kukuyumbisha kwenye kazi.
Changamoto ni nyingi tu, kama kwa mwezi huu hapa. Hivi ilikuwa natakiwa kwa muda huu niwe nimesha shoot na coming soon ingekuwa ishakuwa tayari hewani. Ila sema tu kwa mwezi huu misiba ni mingi sana. Unakuta nikipanga niingie location siku fulani, yani kabla hata ile siku msiba unanipata. Yani kama ni hivyo yani. Yeah.
Sawa, nini ambacho huwezi kusahau katika maisha yako ya uimbaji? Yani kitu ambacho huwezi kusahau ambacho kiliwahi kutokea ukasema na ni hichi kwenye uimbaji wangu basi itakuwa ni historia yangu ambayo nimeiweka kabisa.
Katika uimbaji? Ni mambo mengi tu. Ya kama kipindi bado naanza kuimba, nilikuwa muoga sana.
Wakati unaimba vipi? Yani kwenda studio ama wakati unaanza kuimba kwaya?
Kipindi naanza kuimba kwaya. Yeah. Yani nilikuwa muoga sana na hicho ni kitu ambacho sitokaga nikisahau. Yeah.
Yani ulikuwa unaogopa kwamba sasa ulikuwa unahisi vipi kwamba itakuwaje?
Yani nilikuwa nahisi kama sitoweza hivi, yani kutokujiamini.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Hatari sana, mambo ni mengi kwenye uimbaji alafu mmekausha tu. Sasa hivi tuna mambo ni mengi sana. Kuna waimbaji wenzako wa kike, kuna kina Febi, kuna kina Yvette Bikembo, kuna Naomi Flower, wote wana spidi ya hatari, na sasa hivi naona kama ndo mmeamua sasa kuanza kuachia kuimba, yani mmeamua kufanya kazi juu ya kazi. Unaona ni nani ambaye wewe anakuzuia kukaa on top? Kukaa juu, yani kukaa juu ya wote hao.
Juu ya wote.
Yani kukaa juu. Yani nani ambaye anakuzuia wewe kukaa juu? Kwa mfano tunamuona Yvette, tunamuona Naomi, tunamuona Febi, tunamuona Flower na wengine kibao.
Si unajua kwanza yao ni watu ambao walinitangulia.
Sawa.
Ya kwa hiyo siwezi nikataka nijilinganishe na wao au nije niwapite.
Sawa.
Au ni wakubwa zangu na lazima tu niwape heshima zao. Ya, siku na mimi Mungu atanibariki, basi na mimi nitakuwa kama yao.
Utakaa juu. Hatari sana, umejua kuongea. Sasa kwa uimbaji wa kiume unamkubali nani sana?
Kwa waimbaji wa kiume mimi namkubali Achumbo.
Kwa nini Achumbo?
Namkubali Achumbo tu.
Kwa sababu mnaenda wote kanisa moja.
Hamna. So hivyo. Ya, ni Achumbo tu ila ya, ni hivyo tu.
Wengine wanaimba, unawasikia, lakini anayekubariki zaidi?
Ya, wengine wanaimba lakini ananibariki zaidi ni Achumbo. Ya.
Safi kabisa. Tukija kwenye masuala ya nini ya tuongelee swala la collaboration. Unafikiria kufanya collab na mwimbaji gani kwa hao ambao umewataja hapo? Kati ya Fiston Achumbo, Israel Kianga, Yvette Kembo, wakiwekwa wote kwa sababu wote ni waimbaji. Tukiachana na ule ujinsia. Tuje kwenye swala la uimbaji, utaondoka na nani ufanye naye collab?
Yaani kwanza kazi ambayo ilikuwa mezani sasa hivi au niseme ambayo ipo mezani. Nataka niingie kwanza studio na Achumbo.
Okay.
Ya, nikimaliza na Achumbo basi tunafanya na Yvette.
Yaani wewe Fiston Achumbo ni kipaumbele kwa vyote yani. Kwenye kazi unamtanguliza, kwenye nini kumkubali ni yeye.
Hamna, si unajua kwanza mimi nilikuwa natamani nianze na Yvette. Sema tu mambo yalikuwa mengi kwa upande wake. Kaniambia sijui ana mambo mengi mengi, ana kazi za watu nyingi, kwa hiyo natakiwa kwanza amalize. Akimaliza afu baadaye ndo tunafanya kazi.
Okay. Kwa mara ya kwanza unaingia studio kabisa ilikuwaje? Ni kwamba ulitaka kukimbia au ndo ile ulikuwa unakomaa kisabuni?
Kukimbia hamna. Si unajua mwimbaji kama ashazoea kushika mic kwa studio sidhani kama anaweza kuwa. Yeah, anaweza akatetemeka lakini sio sana kivile. Yeah, ni hivyo.
Sawa. Umesema tayari kuna nyimbo iko YouTube, Upendo. Uliandika kwa ukiwa unafikiria nini? Ulikuwa una nini ambacho kilikupata ukasema kwamba okay, ngoja niandike hii nyimbo inaitwa Upendo?
Kitu kilichonipata ni kwamba tunajua mle mna maneno ya nini ya kumsifu Mungu, ya pia kumwabudu. Kwa hiyo ni matendo tu makuu ambayo Mungu amenitendea na nikaona amenipendelea, maana lolote nalolomba kwake ananitendea. Kwa hiyo ikabidi niandike tu ni upendo ambao Mungu amenipendelea mimi. Yeah. Kama hivyo.
Hivi nikikuuliza maswali kuhusu Baba Lerwa nitakuwa nakosea sana?
Kukosea.
Nitakuwa nakosea.
Hamna, huwezi kukosea. Yeah, ila tu tungeachana nayo kwanza.
Tukaushie.
Yeah.
Tuachane nayo. Basi na mimi sina baya, ngoja tuachane nayo. Sasa hivi nini ambacho upendagi kabisa ukiona mabinti wa Nyarugusu wanakifanya? Ni hichi hichi hichi. Na leo unaimba gospel na tunajua kabisa mwimbaji wa gospel anakuwa ni mtu ambaye amenyenyekea. Hapa nataka uongelee madada wale wa kanisani.
Madada wa kanisani.
Nini ambacho upendi wana, yani zile tabia ambazo wanakuwa wanafanya, unakuta huyu ni dada wa kanisani lakini kuna vitu wanafanya havieleweki.
Kwa mfano
Ndio.
unakuta wewe ni mwimbaji, ukienda kanisani unatii kabisa, unavaa nguo za heshima, ila ukitoka hapo kanisani huku nyumbani unakuta unavaa suruali, visketi vifupi vifupi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa, kwa upande wangu mimi naona kama vile unatumikia watu wawili. Ndio wanasemaga mguu nje mguu ndani.
Mguu nje, mguu ndani.
Yeah. Hiyo haipendezagi sana. Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie tu kwa moyo mmoja.
Okay.
So unafanya huku unafanya huku haipendezi sana kihivyo.
Kwa hiyo tuseme wewe suruali huvai kabisa.
Naanzaje kwanza?
Unaanzaje kwanza hapo yani? Swali kwa mfano.
Siwezi. Yaani hata kutoka nje, yaani niseme tu ndo nivae ndani mwangu, afu nitoke nje.
Ah, si kanisani.
Kitu haiwezekani. Kwa unavaliaga zako ndani tu na inaishia huko.
Mimi sivaagi, sivaagi.
Kwani kuvaa ndani pia, kuvaa yani kuvaa ukiwa ndani kwako sasa chumbani kwako, let's say ndani mwako, hiyo pia una na yenyewe pia ni makosa.
Si unajua watu tunavaa nguo ili mtu akuone.
Kwa upande wako. Ndio.
Kuachana kwanza na ile watu wanasema mabrandi.
Ndio kupendeza.
Yeah.
Lakini unavaa tukuone.
Ila mtu unavaa nguo kwanza unaangalia nikivaa hii nguo watu watanichukuliaje.
Ndio.
So nivae nguo ndani ili yaishie humo ndani. Ah ah.
Takiwa uvae watu tukuone, tuseme amependeza.
Yeah, kama hivyo.
Lakini kwa upande wako unavaa nguo tuone. Kwa mfano ukivaa zako ndo dera au ni nini?
Dera hii hapa.
Ukivaa dera kama hivyo unatoka nje tu mablaza waone umependezaje, au masista ndugu zako nyumbani waone je, amependeza?
Amna. Amna, mimi navaa nguo ili mradi ya kujistiri mwili wangu tu basi. Yeah.
Okay. Uangalii kwamba sasa hapa natoka nitawavunja hapa, naenda kuwavunjilia hapa.
Ah, sasa naenda kumvunja nani sasa?
Sasa ndio ile unaangalia, ah, dada tena umetoka na kanguo kile kapya. Dada ni hatari huyu kwa fashion.
Hizo sio pigo zangu bana.
Wewe upendi sifa sifa zile.
Ah ah, mimi sio mtu wa sifa sana.
Sasa unazingatia nini ukiwa unaenda kanisani? Naelewa ile mtu unaenda kanisani. Wewe unazingatia kitu gani ukiwa unajiandaa kwamba unaenda kanisani?
Najiandaa kwenda kanisani, nazingatia kitu gani? Ah, mimi naenda kumwabudu Mungu wangu tu.
Sawa.
Yeah.
Kuna mwingine anasema mimi napeleka Bible tu, au nachukuaga kiti naenda, au nahakikishaga nimependeza, nimejikoboa sana ile sura nini ndo niende kule kanisani.
Hamna, kwanza mimi hayo mambo sio ya kwangu. Ningekuwa ni hivyo kama mngenikuta nimejikwatua hivyo nini nini, lakini mimi naendaga kanisani ni kumsifu Mungu, kumshukuru. Ya, kwa kuwa ametufikisha siku hiyo ya Jumapili tukiwa salama kama hivyo, lakini pia mimi ni mwimbaji, naenda kuimba bila kusahau kusikiliza neno la Mungu.
Okay. Na una zile tabia za kwenda na una zile tabia za kuchelewa ibadani?
Hamna, mimi mwimbaji nichelewe sasa.
Chelewa nani ataimba kule?
Hamna, sio nani ataimba, waimbaji tupo wengi.
Okay.
Yeah.
Lakini si kwa nafasi yako sasa unakuwa unaangalia mimi nikichelewa na wengine wakichelewa nani ataimba?
Asi unajua saa hiyo inatofautiana au tuseme ndio kudipendi.
Ndio, inategemeana.
Yeah. Inategemeana, yes. Unajua mtu Mungu kama amekupa kipaji fulani na wewe ukitaka kuweka kama vile kauzembe, mtu Mungu anachukuaga, anampa mwingine.
Anapeleka.
Yeah. Kwa hiyo kujiona kwa kazi ya Mungu sio vizuri. Yeah. Kama hivyo.
Sasa nataka nijue wewe nini ambacho unatamanigi, yani unatamanigi kuwa nani au kuwa vipi katika haya maisha ya uimbaji ambayo unaishi? Kuna kitu ambacho unatamanigi kukifanya au kufikia lakini haufikii, na hii inakuwaga inakuathiri kiasi gani?
Yaani mimi kifupi, mimi natakaga tu niwe mwimbaji mkubwa kama gisi walivyo waimbaji wengine wakubwa. Yeah, siwezi nikatamani niwe kama nani nani, maana waimbaji ni wengi, wakubwa ni wengi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, mimi natamanigi tu niwe mwimbaji mkubwa kwa siku za hapo mbele, Mungu akinibariki basi.
Una zile sifa za kutaka kushangiliwa kwamba amefika sasa yule mwimbaji mkubwa kwa majina anaitwa Bahati Honorina.
Yes, kama Mungu sasa ameshanifikisha kwenye level kama na hizo, ila sio ni force.
Okay.
Sio ni force. Ila tu Mungu akitaka basi nitafika huko.
Masuala yale sasa ukishakuwa hapo sasa utakuwa na tabia za kuvimba vimba.
Hamna, kwanza mimi sijuagi vya kuvimba vimba.
Hujui.
Wanavimbaje kwa mfano?
Kuna ile video ambayo ulishuti kipindi fulani ndo ile mwanzoni kabisa ile unaanza ile. Kama unaikumbuka, uliimba nyimbo moja ya mwanzoni mwanzoni hivi ambayo kulikuwa na maigizo akakubeba. Unaikumbuka?
Magumu.
Magumu. Watu wanasema kwamba the way ambavyo wale watu ambao walikuwa wanahusika na kubeba wale mabodyguard wale au majambazi tuseme watesi walivyokuwa wanakubeba, walikuwa wanakubeba kana kwamba ni wanakubeba kwa staili ambayo ni haieleweki, yani wanakubeba vipi vile, yani wanakushika shika, yani ile ilikuwaje ile?
Yes, unajua ile ni kazi. Yeah. Kwa hiyo ile pale ni kazi, mambo mengine kwanza tunaweka pembeni, tunafanya kazi kwanza. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema sijui alinishikashika vipi, tulikuwa kwenye kazi. Yeah.
Unasikilizaga hizi nyimbo za secular music, yani za kawaida kawaida za kina Nyagomani kina nani?
Mimi sio mpenzi sana wa kusikiliza hivyo. Ila labda nikiwa napita mitaani ndo nasikia wanapiga huko.
Unaweza kuwa unapita. Kwa hiyo in short wewe sio mpenzi wa hivyo vitu.
Sio kabisa.
Mtoto amelelewa kwenye mazingira ya dini kabisa yani. Da. Sasa top 5 ya wasanii wako ambao unaikubali. Yaani list ya wasanii wako watano ambao unasikilizaga sana. Haijalishi Tanzania, haijalishi Nyarugusu, haijalishi Nigeria, Marekani na sehemu nyingine. Watano tu ambao unawasikilizaga sana kila siku, yani haiwezi kupita hujamsikiliza.
Yaani mimi nisiwe mnafiki. Wasanii wote wa gospel mimi nawasikilizaga.
Ndio. Okay.
Yeah, siwezi nikasema huyu ndo namsikilizaga sana. Mimi wote nawasikilizaga tu, ile nikisikia tu wimbo ukinifurahisha basi naendana na huyo hivyo.
Kwa hujawahi kujitegea kwamba mimi kila siku huyu msanii lazima nitamsikiliza?
Yaani si ndo kama hivyo nimekuambia, ni mfano niko kwenye pita pita zangu YouTube, nikakutana na wimbo fulani ukanibariki, basi mimi napita na huo, kama ni kudownload na download naweka kwenye simu, mambo yanaenda kama hivyo.
Sawa, tuongelee kazi yako mpya. Ipo mtandaoni, si ndio? Tuambie watu, tuwaelekeze wanapata vipi kupitia mitandao yote ili tumalize malize.
Mimi tu kwanza kazi yangu ambayo ipo hiyo mtandaoni kwa sasa hivi ni hiyo ya upendo. Ila tu watu tu wakae tayari, maana muda si mrefu naachia kazi nyingine. Ya ile kazi hiyo na nafanya collab na mtu.
Okay.
Ya.
Kwa watu wakae ka watu kusubiria kazi mpya.
Ya, wakae mkao tu kusubiria kazi mpya inakuja soon tu hapa.
Ndio.
Ya.
Sawa. Hujafikiria kumchukua Yvette na Fisto Acumbo mkafanya kazi ya pamoja, yani wote watatu mkashiriki kazi moja ambayo ni ya kwako?
Yaani hiyo ni lazima.
Lazima.
Yeah, lazima hiyo iwepo.
Fanye kazi na Fisto Acumbo na Yvette Kembo wote kwa pamoja, watoto wana Ivera.
Yaani hiyo ni lazima, haiwezi kosa.
Bwana, cha mwisho tu cha kuongezea kwake, anawapenda sana. Lakini pia usikose kwenda kwenye mitandao yake ya kijamii, Facebook. Tumalizie Facebook kama nani, Instagram kama nani, kote TikTok unapatikana wapi?
Ya, mimi tu ukitaka kunitafuta andika tu Bahati Honorine. Nani si Facebook, Instagram, YouTube, ni hilo hilo tu. Yaani ukiandika tu Bahati Honorine utanipata kama hivyo. Na pia tu usisahau kusubscribe. Ya, channel yangu bado ni mpya kama hivyo. Nyinyi bila mimi siwezi. Yeah.
Sawa, bila nyie hawezi, lakini na sisi hatutaki kuondoka hivi hivi. Tunataka tupate, itakuwa ni vocal, itakuwa ni nini? Yoyote vile ambavyo utabarikiwa na Mungu. Tukusikie, wakusikie na wenyewe waseme mwimbaji wetu anatuimbia akapela kidogo.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana kaa nami. Kama hivyo yani.
Jamani, inatosha. Kitu kilichopo, zingatia alichosema kwamba twende kule TikTok, Facebook na YouTube. Anapatikana kama Bahati Honorina. Utapata kazi zake kule na anaimba vizuri sana. Binafsi mimi nakubali kile kitu ambacho anafanya, nakubali uimbaji wake, nakubali jitihada zake sana sana. So make sure na subscribe pia Moz Public TV ili taarifa zote zikujie kama ndo mara ya kwanza. Taarifa zikujie iwe usiku ama mchana, kwenye kiganja chako ama kwenye digital screen yako. Niko na Boaz kwenye kamera. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.